Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii pendwa kabisa. Leo kwa mara nyingine tena tupo katika mwendelezo wa kisa chetu kile cha Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tumepokea komenti nyingi sana na tumepokea maoni mengi sana kwamba watu wengi wanatamani kisa hiki kiendelee, kisikatishwe. Basi na wewe kama una maoni yako na komenti yako, tumia namba hizo hapo chini zinazopita hapo ili tuweze kuona comment yako juu ya kisa kama hiki. Leo tupo katika sehemu ya 4, Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Lakini kabla hatujaendelea sehemu ya 4 rasmi, na kusihi usisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata kisa hiki na vingine vingi sana. Kabla ya kuangalia sehemu ya 4, kwanza tujikumbushe kidogo sehemu ya 3 tulikuwa tumeishia pale ambapo Yusuf Shaha kama kawaida aliwashauri ili kumwita Nahir. Nini kilitokea sasa? Endelea. Yusuf Shaha alipochoma udi ili kumwita Nahir kule ujinini, ikawa inasikika sauti ya Yusuf. Yani udi ameuchoma duniani, sasa kule ujinini ikawa sauti ya Yusuf inasikika ikimwita Nahir. Alikuwa anasema hivi: ewe mpenzi Nahir, mke wangu mpendwa, kama mimi ni mumeo na unanipenda, na kuomba uje haraka sana. Majini wote wakawa wanaisikia sauti ile. Hivyo hata Nahir akitaka kugoma kwenda kwa mumewe, familia yake ikawa inamlazimisha aende. Nahir alikuwa ni binti mwenye aibu sana kama nilivyokwambia. Hivyo kila aliposikia kuitwa alikuwa ana sita sita kwa aibu, mpaka wazazi wake wamlazimishe, ndio na yeye alikuwa anakwenda. Nahir alifika akasimama pembezoni mwa kitanda cha Yusuf kwa muda kidogo, huku akimtazama. Lakini Yusuf hakujua kama Nahiri ameshafika, maana baada ya kuchoma udi na kumuita alipitiwa na usingizi. Nahiri alisimama kwa muda akawa anamwangalia Yusuf na kutafakari juu ya maisha yake mapya ambayo angeishi na mwanaume mpya ambaye hakuwa jinsia yake, yani jamii yake, akimaanisha hakuwa jini mwenzake. Ilikuwa ngumu sana kwake, lakini ilikuwa ni fahari, maana majini huamini kwamba binadamu ni bora wao, yani binadamu ni bora kuliko wao, na mara nyingi huamini kwamba Mungu kawapendelea zaidi wanadamu kuliko wao. Hii ni kweli. Mwenyezi Mungu anasema walakad karramna bani adama ala kathirin mimman khalakna tafdhila, tumemfadhilisha mwanadamu juu ya viumbe wengi katika wale tuliowaumba. Hata katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema lakad khalakna al-insana fi ahsani takwimi, mwanadamu tumemuumba katika umbo zuri. Basi dhamira na majini wanatutamani sisi kwa ule uzuri ambao Mwenyezi Mungu ametupa. Na hivyo ndivyo ilivyo, hata vitabu vya Mungu vinasema kuwa binadamu ni kiumbe bora kuliko viumbe wote. Yusuf Shaha akiwa ndani ya usingizi akaanza kusikia harufu nzuri ya manukato kwa mbali sana. Akiwa anaisikilizia hiyo harufu, ghafla akahisi kuna mkono wa baridi ukimgusagusa shingoni. Alipofungua macho akamuona ni Nahir binti Qais. Nahir alikuwa amevaa gauni la kijani kibichi lililomfika miguuni. Alivalia vipuri vya dhahabu kuanzia hereni mpaka vikuku vyake. Alikuwa amevaa viatu vya ngozi vyembamba vilivyonakshiwa na dhahabu. Alikuwa ananukia chumba kizima kiasi kwamba Yusuf alihisi harufu ile ingesikika vyumba vingine, lakini haikuwa hivyo. Kwani usichokijua mpenzi mfuatiliaji, majini wana uwezo wa kuicontrol harufu ama sauti. Wakitaka sauti isikie fulani tu, ataongea sauti kubwa na utaisikia peke yako. Ama akitaka harufu aisikie fulani tu, atakuja na harufu yenye kunukia sana na utaisikia wewe tu aliyetaka uisikie. Wakawa wanatazamana kimahaba. Yusuf alionekana kumtolea macho sana Nahiri, kwani Nahiri mashallah, hata umbile lake la wastani, si mnene si mwembamba, ameenda juu vizuri, macho yake yamejaa mahaba, ukijumlisha na namna anavyonukia. Kiukweli Yusuf akapandwa na mzuka wa mahaba wa hatari. Yusuf akaanza kujisogeza taratibu ili aweze kukumbatia mwili wa Nahiri, lakini kwa aibu alionayo Nahiri akamsukuma taratibu Yusuf, kisha akamwambia, Yusuf mume wangu, mimi ni binti mdogo na sijawahi fanya mapenzi hata siku moja, hivyo naogopa sana. Hata ujio wangu hapa ni vile wazazi tu wamenilazimisha. Na kuomba mume wangu univumilie, kuwa na subira na kuahidi hivi karibuni kila kitu kitakuwa sawa. Najua hii ni haki yako mume wangu, ila nipe muda nijiandae rasmi kwa ajili yako, na nakuahidi siku hiyo nitakayojiandaa kwa ajili yako utafurahi. Hebu piga picha, nimekueleza huyu mtoto namna alivyo, halafu sauti yake, manukato yake, uzuri wake, urembo wake, bado anamthibitishia ni bikra, alafu anamwambia kuna siku utafurahi. Mashallah, hakika ilikuwa ni hatari. Yusufu alivyoona hivyo, kutokana na sauti nzuri alionayo Nahiri, ilimpelekea kummaliza zaidi Yusuf. Lakini kwa kuwa alikuwa anaongea taratibu na kwa utulivu wa hali ya juu, Yusufu hakuwa na la kufanya, akashusha pumzi na kutikisa kichwa, akiashiria kuwa amemwelewa japo kishingo upande. Nahiri akarudi nyuma, kuna kiti cha plastiki mle ndani kilikuwa ndani, alichukua, aliketi kwenye kiti kile huku akimwangalia Yusuf Shaha namna anavyotia huruma na mate yakimtoka ya tamaa. Yusuf alimtazama Nahiri kwa ile hasira ya kunyimwa tunda muda ule, akajikuta anamuuliza swali ambalo lilimkera sana Nahiri. Akamwambia hivi, sawa, nimekubali ombi lako kwamba nikuvumilie mpaka siku utakaotaka, ila na mimi nataka nikuulize kitu. Hivi unavyonifanyia, hutaki kunipa haki yangu mpaka siku utakaojisikia wewe? Sawa, sijui ni lini na sijui saa ngapi wala mwaka gani, nimekubali. Ila je, utaniruhusu nioe mke mwingine ili nimalize haja zangu? Ndugu yangu, kama ulikuwa hujui nikwambie, hakuna viumbe wenye wivu wa ajabu kama majini. Ukipendwa na jini, jiandae na haya. Swali lile lilimfanya Nahiri atokwe na kijasho chembamba chini ya pua zake. Hicho kijasho cha wivu kikiambatana na hasira, rangi ya mwili wake ilibadilika ikazidi kuiva, macho yakawaka ghafla kama tochi, yakamurika Yusufu kama tochi. Akamjibu Nahiri akasema, unataka kuoa mke mwingine? Kwani kuna kitu nimekwambia utakosa kwangu? Unataka kunijua tabia yangu, sio? Au unakwenda kuwasha moto kwenye kambi ya majini wote ambao watashindwa kukuvumilia na utavamiwa upate matatizo? Fanya yale unayotaka kufanya uone. Aliongea kwa ukali sana Nahiri mpaka Yusufu aliogopa. Ndipo alipomwambia, samahani mpenzi wangu, nilikuwa nakutania tu nijue kama unanipenda kweli au la. Usijali wangu, potezea hayo mambo na kuahidi siwezi kuwa na mwanamke mwingine. Kwanza katika hawa mabinti wa kibinadamu, nani anaweza kuwa mzuri zaidi yako? Na kupenda mke wangu. Nahiri alitabasamu kisha akamwambia, sasa kwa taarifa yako, kuanzia leo kila utakapokwenda tutakuwa wote, na hii itapelekea wanawake wa kibinadamu hawatokusumbua, maana kila utakapokuwepo watu wataniona nawe, tena kwa maumbile tofauti tofauti, na wakikuuliza waambie ni mke wako. Kwa njia hiyo utaepuka fitna za wanawake. Wakacheka na kutaniana kidogo, kisha wakalala, hali ya kuwa Yusuf amemkumbatia bibi harusi wake ambaye alilala na nguo zake vile vile. Ilipokaribia alfajiri, Yusuf Shaha alishikwa na usingizi, akaota ndoto kwamba kavaa suruali, lakini ndani ya suruali kwenye sehemu zake za siri kama kulikuwa na kiumbe mfano wa panya hivi, lakini kilikuwa kina miiba kama ya nungunungu. Aliingiza mkono akakitoa kile kiumbe, akakitupa chini. Akaona kama anashindana nacho hivi kwa maneno. Akaona ameshika ule upanga wa dhahabu, akamsogelea yule mdudu, akamrushia ule upanga, ukampiga puani, akafa. Na muda huo huo kile kiumbe kikaoza. Yani kakipiga muda huo huo na muda huo huo kikaoza. Akastuka kutoka usingizini, akamwona Nahir anacheka.
Kisha akamwambia, una bahati sana. Nahir akamwambia Yusuf, una bahati sana, kama usingekuwa na ulinzi wa askari wa kijini wangekuweza leo. Yusuf akamuuliza, ina maana unajua nilichokuwa nakiota? Nahiri akamwambia, ndiyo, nimeona kila kitu. Ukweli ni kwamba hivyo ni vita, na sababu ya vita hivyo ni mimi. Yusuf akamuuliza, sababu vita hivi ni wewe, unamaanisha nini? Nahiri akamwambia, ngoja nikupe historia yangu kidogo. Kuna mzee mmoja tajiri sana wa kijini alitaka kunioa, lakini baba alikataa. Sasa nafikiri anafanya hivyo ili kukuharibia, lakini anafanya hivyo ili wewe unichukie mimi. Ila askari wako wamepigana naye, na yeye alikuja na askari wake na jeshi lake, ila askari wako wameshinda. Lakini usijali, kesho nitaongea na mkuu wako wa walinzi waimarishe ulinzi wako zaidi, na usiwe unakwenda sehemu yoyote mpaka wakupe taarifa ya usalama wako huko uendako. Baadaye Nahir akatoa mkoba, ndani kulikuwa na vyakula sampuli sampuli. Ukipendwa na jini jiandae na haya. Ndani kulikuwa na vyakula sampuli sampuli kama vile tende, maziwa na vyakula vingine vya kijini. Nahiri akamlazimisha Yusufu ale, lakini Yusuf alionekana kama kumshinda vile vyakula, ila Nahiri akamkazania huku akimwambia, kula bebi, ili upate nguvu ya kunifanyia kazi yangu. Sisi majini huwezi kuturizisha kama hujala vyakula hivi, na hivi vyakula ndo vitakupa nguvu imara ya kufanya kazi kikamilifu. Kazi yenyewe, mpenzi mfuatiliaji, ni ile ambayo utakuwa unaifahamu, na kama uifahamu basi haya si yako, tuachie wenye kazi zetu. Najua wengi mshaijua ni kazi gani, sina haja ya kuielezea. Yusuf akamtania kwa kumwambia, sasa nimepata picha, kumbe ndiyo maana majini mahaba yanapotaka kufanya mapenzi na binadamu usingizini huwaletea ndoto ya kula vyakula ili nguvu ipatikane, sio? Nahiri akacheka na kumwambia, haswa, bila ya kufanya hivyo hamtaweza kuhimili mziki wa kijini kupitia vyakula vyenu hivi. Yusufu akamwambia, je, unaweza kunijuza ni vyakula gani mtu akitumia anapata nguvu maradufu ya kufanya hiyo kazi? Nahiri akacheka kisha akamuuliza, unataka kwa ajili ya nani na hali mimi mwenyewe nakuletea vyakula hivyo? Yusufu akamwambia, kuna binadamu wengi wana shida hizo, laiti kama ukinijuza na mimi niweze kuwasaidia utakuwa umefanya jambo la maana. Nahiri akamtajia aina ya vyakula ambavyo mwanamume na mwanamke wanapokula dakika 45 kabla ya kuingia kwenye tendo, hakika siku hiyo mtaifurahia show. Ni vyakula gani hivyo? Pole ndugu mfuatiliaji, nimeshindwa kuviweka hapa hadharani, ila ukivitaka kuvijua nipigie namba zinazopita hapo chini: 0713 20 50 10, 0759 20 50 10 au 0711 78 13 28. Kwa nini nimetoa namba? Nimetoa namba kwa sababu nikivitaja hadharani vyakula hivi, kuna watu hawastahili kupewa hivi vyakula na kuvijua kwa sababu bado hawajaingia katika hayo mambo. Lakini wewe ambao tayari uko kindakindaki, nipigie simu, nitakutajia ni vyakula gani ukila dakika 45 kabla ya tukio, mziki wake unakuwa sio wa kipolepole. Siwezi kuviweka hapa hadharani. Nahiri akamtajia hata baadhi ya madawa ambayo mtu asiyeweza kazi vizuri kwa jinsia zote mbili, basi ataweza kuwa imara katika ufanisi wa kazi hiyo muhimu ambayo wasomaji wangu naamini mmeielewa ni kazi gani. Baada ya yote hayo, hatimaye kumekucha sasa. Yusuf alimwambia Nahiri, naomba nijiandae niende kazini. Lakini Nahiri alimkataza akamwambia, siku hii, akamwambia leo sio siku nzuri kwako, kwani nimeota ndoto mbaya. Kwa maana hiyo, mpigie simu dereva wako, mpe taarifa kwamba hutokwenda kazini, kwani leo una dharura.
Dereva wake alifanya kazi mpaka usiku. Yusuf alimpigia simu dereva wake na hakwenda kazini. Alifanya kazi mpaka usiku, maana usiku magari ya Kariakoo Mbagala huwa na abiria wengi sana. Kwa hiyo huwa wanaendesha magari spidi ili wapeleke abiria wawahi Kariakoo wale vichwa kama wanavyosema wenyewe. Ilikuwa ni saa 4 usiku, dereva kapakia abiria, anatoka kwenye stendi ambayo siku hizi inaitwa gerezani. Kabeba abiria kibao mpaka wengine wamesimama. Fika Kamata pale mataa, wanataka kuvuka, wavuke reli. Walisikia honi ya treni imetoka Ubungo inakwenda station. Dereva akaona kwamba anaweza kuwahi kupita kabla treni haijafika. Siku ikifika hakuna jinsi ndugu yangu, maana hakuwahi kuvuka reli. Gari iligongwa mkono wa kulia, dereva na abiria takriban 10 walipoteza maisha, kwa wengi sana. Wengine walipelekwa Muhimbili, wengine Temeke. Kwa kweli hali ilikuwa mbaya sana, maana Yusuf alimpoteza mtu muhimu na rafiki mwema. Msiba huo ulimuuma sana kiasi kwamba aliamua kuacha kazi ya daladala, lakini usisahau kwamba Nahir alimfariji sana, maana kila biashara aliyogusa Yusuf alipata pesa za ajabu. Kila biashara aliyogusa alipata pesa za ajabu. Aliishi vizuri sana Yusuf Shaha. Baada ya wiki moja kupita, alipigiwa simu yenye namba za ajabu sana. Namba hizo zilikuwa zinasomeka hivi: 9 9 9 9 9 9 9. Ya namba zilikuwa ni 9 9 9 9 9. Akapokea. Baada ya kupokea, nani alikuwa anampigia? Mpenzi mfuatiliaji, usiache kusubscribe katika chaneli hii ili upate kuelewa katika episode inayofuata nani aliyepiga simu na simu ilikuja na ujumbe gani. Mimi mpaka hapa niseme nimefikia mwisho, lakini kama unahitaji ushauri na unahitaji kuzungumza na sisi, tutafute kwa namba zinazopita hapo chini, lakini pia unaweza kufika Mbagala Kipati. Wenyeji wa Dar es Salaam, unashuka kituo kinaitwa Kipati. Ukishuka hapo unauliza Abal Qasim Dua Center. Tuko mahala tunafanya fanya dua na kusaidia ndugu zetu mbalimbali, lakini ushauri mbalimbali tunatoa kuhusiana na hivi vyakula gani ukila dakika 45 kabla, ama ni madawa gani ambayo alitajiwa Yusufu ambao akitumia mwanadamu anarudisha hali yake halisi, tutakutajia katika vipindi vinavyofuata. Kwa leo niwaambie ahsantum wa jazakumullahu khaira.